Salam, salam, salam.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Popote ulipo, Mungu akubariki,
Whenever you are, may the Lord bless you and to give you that knowledgeous mind
akupe roho ya ufahamu, akupe roho ya kuzingatia
and to have a spirit of understanding and following up, something which is very special
kitu cha thamani sana ambacho Mungu amekileta kwako kwa nyakati za mwisho.
that the Lord has brought to you at the end times.
Na ujumbe huu una uhusiano wa karibu
And this message is a very deep connection of what has been appeared in Dodoma,
na kile kilichoonekana Dodoma tarehe 5 mwezi wa 11
5th of November, 2025.
mwaka 2025 majira ya saa 7 mpaka saa 8 mchana,
It was around 1 to 2 p.m.
jua likiwa limezungukwa na giza,
We saw our sun surrounded by darkness,
jua pamoja na giza vikiwa vimezungukwa na upinde wa mvua,
and the sun with that darkness surrounded by the rainbow,
jua pamoja na upinde wa mvua
and that sign and that rainbow,
ikiwa unawaka kwa mwanga mkali unaoumiza macho.
it was too bright, even it hurts the eyes.
Ilikuwa ni tukio la kutisha lakini zuri.
It was too majestic event.
Kwa hiyo sasa, baada ya kukuletea sehemu ya pili,
So after bringing the part two, now we proceed with the third part.
jiandae sasa tuendelee na sehemu ya tatu. Sasa tunataka tuoanishe
Now we want to see how's the relationship, the flow of the major end time events,
mtiririko wa matukio makuu ya siku za mwisho na tukio lililotokea Dodoma.
and what happened in Dodoma.
Kwa kuwa ishara hii tayari imekwisha kushuhudiwa,
Since signs have already been witnessed,
lakini ni vizuri sasa ukaufahamu mtiririko
but it's very important to know the complete flow
wa matukio makuu ambayo yatajenga kuthibitisha ishara hiyo kuwa halisi.
of the major events which will bring these things to be real.
Na leo tunataka tukupe mtiririko wa matukio 7
And today we want to see 7 signs
ambayo yamefunuliwa na Biblia,
which is subsequently put and revealed in scriptures
ambayo yanashabihiana kwa karibu
that relates closely to the event that has happened in Dodoma.
na tukio lililotokea Dodoma. Jambo la kwanza, hili tukio lililotokea Dodoma kibibilia linafananishwa na mwanzo wa uchungu
The first sign, for what has happened in Dodoma, spiritually is the beginning of sorrows, or the sign,
au dalili, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 7
as written in the book of Matthew 24 verse 7.
kwamba mtakapoyaona hayo yote,
That the meaning, if you see all those things, that is just the start.
huo ni mwanzo. Sasa maana ya mwanzo wa uchungu ni nini?
Now the meaning of the beginning of sorrows,
Maana yake ni ishara za mwanzo
it means the initial signs of the end times,
za siku za mwisho, kama vile matukio
such as events like war, famines, and earthquakes that will occur frequently
ya vita, njaa na matetemeko ambazo zinatokea mara kwa mara na ukali unaendelea kuongezeka maeneo maeneo,
and with increasing intensity, comparably like everywhere, it's keep happening,
kila mahali zinaongezeka, ambazo zinafananishwa na maumivu ya kwanza
which are comparable to the first birth pain, that the first birth pain that indicates while bearing a child.
ambaye mama mwenye mimba anakuwa nayo anapokaribia kujifungua. Unapoona mama anashikwa na uchungu,
If you see a mother bearing, having pain, labor pain,
anakaribia kujifungua.
they are expecting to give birth.
Tunapoona dalili mbalimbali zinazoendelea duniani leo,
If we see several signs happening in the world,
mwenye macho na aone na mwenye masikio asikie, hizo ni dalili za siku za mwisho.
may you see and hear. All those are signs of the end time events.
Ule mwisho umekaribia,
Now the end time is coming near.
umekaribia, ingawa bado haujafika, lakini umekaribia.
It is near, but it's not yet. But it's too near.
Sasa huu ndio muda tunaishi,
So this is the time we are living in.
huu ndio muda tunaoishi.
It's the time that we are living in.
Tunaujuaje?
How can we know that?
Unajulikana tunapoona maongezeko ya vifo,
We know it for the increase of death, of famine, and earthquakes, and all those tribulations, and all these things.
njaa, matetemeko na mambo mengi kadha wa kadha. Hizi hali zinaambatana na kuongezeka kwa uasi wa sheria
This condition accompanied by the increase of lawlessness
na upendo wa wengi kupoa.
and the cooling of the love of many.
Hilo ni jambo la kwanza.
That's the first thing.
Lakini jambo la pili, katika ule mtiririko wa matukio
And the second thing, about all those sequence of the events,
kuelekea kwenye mwisho,
the sequence of the events coming to an end, the second thing that will happen
jambo la pili litakalotokea ni kunyakuliwa kwa kanisa
Is the rapture of the church,
au kurudi kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo,
or the second return of Christ.
kama ilivyoandikwa kwenye Wathesalonike wa kwanza
As written in the First Thessalonians
sura ile ya 4 mstari wa 16 na wa 17.
chapter 4, verse 16 to 17.
Sasa huku kunyakuliwa au kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili
So this rapture or return of Christ, it is a sudden event and a secret act where the Lord Jesus will return, return to the sky to take all the true believers, those who are alive and true believers, those who are alive and those who have died,
ni tendo la ghafla, tena ni la siri ambalo Bwana Yesu atarudi, akirudi angani ili kuwachukua waaminio wote, wale waaminio wote wa kweli, wale walio hai na wale ambao tayari watakuwa wamekufa au wameondoka hapa duniani.
all those who have died away from the earth.
Biblia inasema watanyakuliwa
The Bible is saying they will be raptured simultaneously.
kwa wakati mmoja, wale ambao watakuwa walikwisha kufa na wale ambao watakuwa wako hai, kwa pamoja watabadilishiwa miili yao.
Those who were dead and those who were alive, all together their body will be changed.
Wale walio makaburini watatoka makaburini wakiwa na miili mpya, miili ya kiroho,
Those in grave will resurrect, having new glorious bodies, having holy, having spiritual bodies, having glorious bodies.
miili ya kimbingu. Wale waliokuwa wamekufa ambao watakuwa wametoka makaburini na wale ambao walikuwa wako hai watavua hii miili ya duniani,
And those who were dead and those who were resurrected and those who were still alive will take away this body that we have now and will put on the heavenly bodies,
alafu watachukua miili ya mbinguni ambapo yenye utukufu,
and that has glory,
na watakwenda kumlaki Kristo mawinguni.
and they will meet Christ in the air.
Hili ni tukio la karibu sana
This is a very closest expected event, like more than how people are expecting.
zaidi ya watu wanavyotarajia. Haleluya! Watu watafufuliwa kwanza,
People will be firstly resurrected.
wafu pamoja na walio hai
The dead and those who are alive together will have glorified bodies,
wote watavalishwa miili mipya, alafu watakwenda kumlaki Yesu mawinguni.
and they'll go to meet Christ in the air.
Hili ni tukio la pili,
This is the second event.
lakini huu sio mwisho wa kanisa duniani.
So this is not the end of a church in earth.
Ni tukio linalotupeleka kufahamu tunaenda kwenye mwisho.
It's an event that makes us to see the end time.
Lakini jambo la tatu, kuna kitu kinachoitwa dhiki kuu
And the third thing, there is something which is called Great Tribulation,
au mauti ya miaka 7,
all 7-year plague,
kama ambavyo imeandikwa kwenye Ufunuo sura ile ya 6 mpaka wa 19.
as written in the book of Revelation 6 to 19 and 19.
Ni kipindi cha miaka 7
It's the 7 years period of intense suffering.
ya mateso makali. Wakati huo kanisa na waliokuwa wamekufa katika Kristo hawapo duniani,
At the time, those who died in Christ and the church, they are not there.
wako na Baba mbinguni.
They are there with Father in heaven, here on earth.
Huku duniani, kwa kuwa kanisa ndio linalozuia mabaya,
Because the church is what blocks the bad thing, is no longer there.
halipo tena. Ndipo sasa mateso makali,
It's from there you'll find all this wrath and all this judgment and the wrath of God to be poured upon the entire whole earth.
hukumu mbalimbali na ghadhabu ya Mungu itamwagwa juu ya dunia yote. Kipindi hiki kitakuwa kinaongozwa na mpinga Kristo
This period will be led by the Antichrist
na kitatokea mara baada ya kanisa
and will occur immediately after the church is raptured.
kunyakuliwa. Na kipindi hichi kimegawanywa
And this event will be divided into two halves of 3.5 years.
kwa miaka 3.5, miaka 3.5. Kipindi hiki kitakuwa ni kipindi cha mateso makali
And it's a period of intensive suffering on earth,
huku duniani ambacho kitaongozwa na mpinga Kristo mwenyewe.
which will be led by the Antichrist.
Na Biblia inasema kifo kitakuwa kimekimbia.
And the Bible is saying now death will be away from people.
Unaweza ukakatwa mguu lakini hufi.
You might want to die, but death will be no longer.
Unaweza ukakatwa pua hufi.
You might cut yourself, but you won't die.
Utateseka sana, utalia sana.
You will suffer intensively. You will cry and lament.
Ndio kipindi cha watu kujiokoa kwa damu zao wenyewe.
It's a time that you will save by your own blood.
Itakuwa ni kipindi cha hatari,
It will be a very dangerous event.
itakuwa ni hukumu za Mungu.
It will be time for judgment of God.
Ndio pale Biblia inapozungumza habari ya tarumbeta na vitasa kupigwa,
It's where you will hear about trumpets and bowls hearing about.
vinavyopigwa vitasa huku duniani,
Once the bell has been ringing here in earth, and bad things are happening, it's a time which is too dangerous.
mambo mabaya yanatokea. Ni kipindi cha hatari sana, sio kipindi cha kukisubiri ndugu yangu,
It's not a time to be waited.
ni Kipindi ambacho hakuna au sio wengi wanaweza wakaendelea kubaki na imani.
It's a time that like very few people who can sustain to believe.
Lakini jambo la nne litakalotokea kuelekea kwenye mwisho, linaloambatana na tukio lililoonana Dodoma
And the fourth thing that will happen at the end time, that is accompanying what happened in Dodoma as a sign, three signs to the end time.
kama dalili kuelekea kwenye ule mwisho. Jambo la nne ni vita vya Harmagedoni.
The fourth thing is the battle of Armageddon.
Ukisoma Ufunuo 16:16
If you read the book of Revelation 16 verse 16 and chapter 19 verse 19, it is the final and the greatest world war, and the greatest world war
na 19:19, ni vita vya mwisho na vita kuu kabisa itakayopiganwa katika ulimwengu huu,
that will be fought at the end
katika mwishoni mwa vita kuu, mwa dhiki kuu,
of Great Tribulation, the 7 years,
ile miaka 7 ambayo Yesu Kristo atashuka kutoka mbinguni
where Jesus Christ will descend from the heaven
na kuyashinda majeshi yote yatakayokuwa yamekusanyika
and defeat all the armies gathering in the valley of Armageddon.
katika bonde la Harmagedon. Hili bonde liko kule Israeli,
And this Armageddon is there in Israel, and that war
na hiyo vita itakuwa chini ya uongozi wa mpinga Kristo
is under the leadership of the Antichrist and all the false prophets.
na manabii wa uongo. Eneo ambalo viongozi wa vita vya Harmagedon
And the location and the leaders of this battle of Armageddon, once this battle of Armageddon,
litakapopigana, vita vya Harmagedon
this battle of Armageddon is not just an historical war,
si tu vita vya kihistoria, ni kilele cha uhasama
it's a climax of hostility between God and the power of the evils on earth.
kati ya Mungu na mamlaka za uovu zilizopo duniani, mamlaka za shetani na wapambe wake.
All this authority of Satan and his own thing.
Ni vita ya kisasi,
It's a war of giving back what has happened before,
ni vita vya kisasi.
of repeating what has happened before.
Sasa eneo gani watakapopigania?
So where will this war happen?
Vita hii itakaribia kutokea katika eneo linalojulikana kama Harmagedon.
This battle, the battle zone of this war will be there in Armageddon,
Kulingana na Ufunuo 16:16,
as is written in Revelation 16 verse 6.
eneo hili linatajwa kama mahali ambapo wafalme wa dunia watakusanyika.
This area is mentioned like the place where the kings of the earth will gather.
Na kiuhalisia eneo hili linaelekezwa kuwa
And realistically, this area is referred to us as the Valley of Megiddo.
ni katika bonde la Megido, bonde la Megido
The Valley of Megiddo, which is found in Israel.
ambalo linapatikana kule Israeli. Bonde hili linajulikana kihistoria
And this valley is known historically
kama uwanja wa vita vya mkakati,
as a strategic battlefield,
ambalo linaashiria mapambano ya mwisho.
which is symbolizing the final confrontations.
Baada ya vita hii hakutakuwa na vita tena kwa mujibu wa Biblia.
And after this war, there won't be no war no more, according to the Bible.
Lakini tunataka tuangalie jambo la pili, viongozi wa hizo vita watakaopigana.
But we want to dive in the second thing, with the working leaders, like any major war,
Kama vita vyovyote kuu ilivyo, vita vya Harmagedon itakuwa na pande mbili:
Armageddon will have two sides of
viongozi wa majeshi wa vita hivyo.
the side of leaders and the leaders of those signs.
Upande wa kwanza utakuwa ni upande wa uovu au adui.
The first part will be the side of the wicked or the enemy.
Upande huu utaongozwa na maroho ya uovu
This side will be led by the evil spirits, but under Satan himself.
na shetani mwenyewe, lakini kimwili utakuwa chini ya uongozi
But physically it will be under the leadership of the Antichrist and the false prophets.
mpinga Kristo na manabii wa uongo. Yaani hii vita itapiganwa kiroho na kimwili.
So it will be fought spiritually and physically.
Upande wa rohoni, amiri jeshi atakuwa shetani
In the spiritual wise, the leader will be Satan and all his agents and all those rebel angels and the demon and the bad ghosts.
na mawakala wake, malaika walioasi, majini, mizimu. Lakini upande wa mwilini,
But in the physical part,
huyo mpinga Kristo atakuwepo rasmi akishirikiana na manabii wa uongo
the Antichrist will be there officially, fighting together with false prophets to do war.
kufanya vita. Rohoni inapiganwa,
Is Fighting in the spirit and being fought in the physical world.
na mwilini inapiganwa. Hii inathibitisha kuwa hawa ndio watakaokusanya, hawa mpinga Kristo na manabii wa uongo
This reveals that the Antichrist and the false prophets
ndio watakaokusanya mataifa yote ya duniani
will be the one who to gather all the nations
kwa ajili ya vita dhidi ya yeye aketie juu ya farasi.
upon the war who sits upon the horse.
Lengo lao litakuwa ni kujaribu kuzuia
Their goal will be to try to prevent the return of Christ
Yesu Kristo asirudi kuja kuanzisha ufalme wake huku duniani.
and the establishment of the kingdom here on earth.
Ndio lengo la kupambana, wanamzuia.
That's the aim of this battle. They want to block.
Lakini upande wa pili, upande wa Mungu ambao utashinda,
And in another side, the other side of God, which will be the victorious.
upande huu utaongozwa na Yesu Kristo mwenyewe.
This will be led by Christ, Jesus Christ himself.
Ufunuo 19:11
Revelation chapter 19, verse 11, and even verse 14,
na mstari wa 14 inaonyesha kwamba Kristo atashuka kutoka mbinguni
it shows Christ descending from heaven,
akiongozana na majeshi ya mbinguni
leading the armies from heaven,
ambayo yatajumuisha malaika wale wateule ambao walikuja kuwachukua,
which will include the angels and the elect, for example, the raptured church, like the raptured church, who will have returned together with him from heaven to battle.
yaani kanisa, watakuwa wanarudi pamoja na yeye kutoka mbinguni kufanya hiyo vita. Wale waliokuwa katika kanisa lililonyakuliwa watakuwa rohoni na wao
Those who have been in the raptured church will be in spirit together with the angels
kama vile malaika walivyo, watapigana vita upande wa rohoni
who will fight spiritually.
kama ilivyoelezwa.
As is written, this battle of Armageddon,
Vita hivi vya Harmagedoni yatakuwa ni mapigano ya kimwili na kiroho,
it is the physical and spiritual fight.
lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo atashinda,
But the good news is that Jesus Christ will defeat
ataishinda mamlaka yote ya uovu
all the powers or the evil powers with his only word alone.
kwa neno lake tu. Haleluya!
Hallelujah.
Ninakupa changamoto, utafute kukaa upande wa washindi,
And I challenge you now to seek to sit in the side of the victor, to be the conqueror, and you feel peace.
uwe mshindi. Ninasikia amani, nafikiri na mimi napambana
And I feel like I'm in the battle to be in the side of the victor.
niwe upande wa washindi. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo ushindi huu utaweka msingi wa ufalme wa Yesu
So this victory will lay the foundation of Jesus Christ that will come after the great battle
utakaofuatia baada ya vita hiyo. Ile inaitwa miaka 1000.
that is called the 1,000 years battle.
Kwa hiyo vita vya mwisho vya dunia
So the last world war
ambapo Yesu Kristo atarudi kimwili
that Jesus will come physically here,
katika utukufu na kumshinda mpinga Kristo na majeshi yake,
yeah, just physically in glory and defeat the Antichrist and his enemies.
ndipo atakapoweka ule ufalme wa miaka 100,
And from there you will have this 1,000 years kingdom,
miaka ya ufalme.
the millennial kingdom.
Jambo la tano ni ufalme wa milenia,
And the fifth thing, you will find the kingdom of the millennium, the 1,000 years,
ile miaka 1000 kama ilivyoandikwa kwenye Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4.
as written in the book of Revelation 20 verse 4.
Hiki ni kipindi cha miaka 1000
It is a 1,000 year period
huku duniani ambapo amani,
here on earth that peace and righteousness, where Jesus Christ will rule over physically on earth, from there in Jerusalem, immediately after the battle of Armageddon.
haki, ambapo Yesu Kristo atatawala dunia kimwili kuanzia kule Yerusalemu mara baada ya vita ya Harmagedon. Katika kipindi hiki ndicho kipindi shetani atakuwa amefungwa
During this period, Satan will be bound,
kama ilivyoandikwa kwenye Ufunuo 20 mstari wa 2.
as been written in the book of Revelation 20 verse 2.
Na huu utakuwa utimilifu wa ahadi ya kinabii ya Agano la Kale
And this will be the fulfillment of the Old Testament prophecies, the prophetic promises regarding the rule over of the Messiah.
kuhusu utawala wa Masihi hapa duniani. Kristo atatawala kimwili
Messiah will rule over physically
kwa amani na haki kutoka Yerusalemu.
on earth in peace and righteousness from Jerusalem.
Shetani atakuwa amefungwa katika shimo la kuzimu,
And Satan will be bound in the bottomless pit,
atakuwa amefungwa kwenye shimo la kuzimu.
will be there in the bottomless pit in hell.
Lakini pamoja hiyo, baada ya vita, wakati wa kanisa pamoja na Kristo wanatawala hapa duniani,
And after that war, at the time of the millennial kingdom,
shetani na watu wake watakuwa wanateseka kwenye shimo la kuzimu.
Satan and his people will be in the bottomless pit in hustling.
Jambo la sita, hukumu ya kiti cheupe kikubwa,
And the sixth thing, the great white throne judgment,
kama Ufunuo 20 mstari wa 11 mpaka 15 inavyosema.
like written in the book of Revelation chapter 20 verse 11 to 15, this is the end great judgment
Hii ni hukumu ya mwisho kabisa itakayosimamiwa na Yesu Kristo
that will be preceded by Jesus himself after millennial kingdom,
baada ya ufalme wa milenia, ambao watu wote waliokufa
where all people who die without being saved, those who are unbelievers,
bila kuokolewa, ambao hawakumwamini Yesu, nao watafunuliwa ili wahukumiwe,
will be resurrected to be judged.
watafufuliwa ili wahukumiwe.
They will be resurrected to be judged.
Hukumu hufanywa kwa kutumia kitabu cha Matendo
The judgment will be carried using the book of Apostles, the dead, the book of deeds,
na kitabu cha uzima.
the book of deeds and the book of life.
Hukumu itakayofanywa siku za mwisho
The judgment that will happen at the end of time
itatumia kitabu cha Matendo.
will use the book of deeds.
Maana yake ni kwamba chochote unachokifanya huko duniani
That everything that you do here on earth,
kinakuwa kimeandikwa.
it has been recorded.
Ndio maana Biblia inasema mtu anapokufa matendo yake yanamfuata,
That the Bible is saying, for everything you do on earth, once you die, they will follow you there.
yanakufuata ili yaje ya kusababisha uhukumiwe.
Your action will be following you into the book of deeds for you to be judged.
Na wale ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima
And those whose names then don't appear in the book of life, they will be judged according to the book of deeds.
watahukumiwa kwa kitabu cha Matendo, na wengine watahukumiwa kwa kitabu cha uzima.
And others will be judged according to the book of life.
Wale waliomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao.
Those who believe in Jesus as their Savior,
Na matokeo ya mwisho baada ya hukumu,
and the results of being all these judgments, all the cast
wahusika wote watahukumiwa sawasawa na matendo yao.
will be judged accordingly to their actions.
Kwa hiyo wengine watatupwa kwenye ziwa la moto, ni shetani pamoja na wale wafuasi wake,
Others will be cast in the lake of fire, Satan and his people, as written in the book of Revelation, chapter 20, verse 11 to 15.
kama ilivyoandikwa kwenye Ufunuo 20:11 mpaka 15. Hii ni hukumu inayomuondoa shetani na wale wote wasio na uzima wa milele,
This is a judgment that removes Satan and all those who do not have eternal life
kabla Mungu hajafanya alichokikusudia,
before the establishment of what God wanted.
ambacho namuomba Mungu anisaidie nikione,
That I want also pray that you for I to see, to be among them to witness
niwe miongoni mwa watu watakaoshuhudia. Kabla Mungu hajaanzisha, lazima amuondoe shetani.
before God established. He has to take off Satan.
Ndio utaratibu wa Mungu.
He has to remove Satan.
Ndivyo ilivyotokea hata wakati wa Ayubu.
The same thing happened in the time of Job.
Wakati wana wa Ayubu wako kwenye ibada ya kuabudu,
And the people of Job, at the time of worship, the Bible is saying Satan was also there.
Biblia inasema shetani naye alikuwepo. Mungu akamwambia ulikuwa wapi?
And God said, like, where were you?
Asema nilikuwa nazunguka zunguka huko na huko,
And said, like, I was roaming here and there.
humo kwenye mioyo ya watu, kwenye tabia za watu, kwenye akili za watu.
But inside there, in people's hearts, in people's action, in people's minds.
Mungu ndipo akamuondoa kwanza shetani,
And from there, God removed Satan firstly.
alafu Mungu akafanya kitu.
Now God did something there.
Ni utaratibu wa Mungu.
It's just God's arrangement.
Kabla Mungu hajakubariki, lazima aondoe vyote vya shetani.
Before God blesses you, He has to remove all these deeds from the evil.
Kuna watu wengine wanapata shida
There are people who are now in bad things.
wanapomwamini Mungu, wanakuja na vitu vya huko.
And once they believe on Christ, and they come with all bad deeds.
Sasa Mungu huwa anafanya kazi ya kuondoa kwanza.
So God now starts to prune away.
Ndivyo itakavyokuwa wakati ule.
The same thing will happen at the end of time.
Oh, atamuondoa shetani na wale waliofufuka wasiompenda Yesu.
And Lord will remove Satan and those who resurrected with no believing, in great pain, they will be cast in the tomb of fire.
Oh, kwa uchungu wa ajabu watatupwa kwenye ziwa la moto. Huko itakuwa ni kilio na kusaga meno,
They will be crying and lamenting, and they will be captured by little worm.
funza zinawatafuna, wanalia lakini hawamaliziki,
They will lament, but they won't perish.
pamoja na shetani wao.
And they are together with Satan.
Ndugu yangu, Mungu anatupa ujumbe huu, uwe makini usiende kwenye wakati huo.
My brethren, God is bringing this message to be very keen not to go in that bad side.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndipo Mungu anaanzisha hali ya umilele.
So after that, now God is establishing the internal state.
Sasa hii ni hukumu ya mwisho ya wanadamu wote
And now this is the final judgment of all human beings
ambao majina yao hayakuandikwa
whose names were not written
kwenye kitabu cha uzima, na wafuasi wao na mpinga Kristo na shetani
in the book of life. and all the followers and the Antichrist and Satan himself will be put in the lake of fire, while the holy people will be waiting, and they also be in judgment, but judged using the book of life.
watatupwa kwenye ziwa la moto. Wakati watakatifu wanasubiri, na wao wamehukumiwa, lakini katika kitabu cha uzima. Namba 7, ndipo sasa mbingu mpya na nchi mpya.
Number 7 is from there the new heaven and the new earth,
Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza.
as in Revelation 21 verse 1.
Ile mbingu mpya na nchi mpya
All the new heaven and the new earth,
ni hali ya milele ambayo Mungu ataumba upya kabisa.
it's the eternal state where God will completely recreate, will recreate the heavens after all the judgment to complete.
Ataumba kabisa mbingu na nchi baada ya hukumu zote kukamilika. Haya ndiyo yatakuwa makao ya mwisho,
This will be this final and complete dwelling
makao kamili, ambapo Mungu atakaa na watu wake milele katika utukufu.
where God will dwell with his people forever in glory.
Haleluya! Natamani siku hiyo katika hiyo mbingu mpya ambayo macho yangu yataona,
Hallelujah. And I beseech to be there and for to be in that new heaven of my eyes will witness, and I will dwell with my Lord in heaven, and I will touch him, and I will be like him.
nitakaa na Bwana milele, nitamshika, nitafanana na yeye. Oh, haleluya!
Oh, hallelujah.
Kwenye hiyo mbingu mpya na nchi mpya
At that new heaven and new earth, and I will dwell with God everlasting.
nitakaa na Bwana milele. Huu ni utimilifu wa mpango wake Mungu
This is the fulfillment and completeness of God's plan, of complete and fulfillment of the entire plan of redemption.
wa ukombozi wa ulimwengu. Huo ndio mwisho wa ukombozi wa mwanadamu.
It's the entire end time of redemption of human.
Hapo tutakuwa tuko katika ulimwengu mpya ulioumbwa,
Will now be in the time for the recreated of the world, where righteousness will dwell, and God will dwell inside there with human being forever.
ambapo haki itakaa na Mungu atakaa pamoja na wanadamu milele. Natamani siku hiyo ya mimi kukaa pamoja na Bwana katika nchi mpya na nchi mpya.
And I need that day for the time to be together with Lord at the new heaven and new heaven and earth.
Haleluya!
Oh, hallelujah.
Sijui kuna sofa,
You know, I don't know which kind of seat will be there.
nitakaa namna hii kwenye nchi mpya na mbingu mpya.
Maybe a couch will be seated in the new health and the new heaven.
Nitakaa na Bwana milele, nchi yenye haki, nchi isiyo na machozi,
I will dwell with God forever, where righteousness dwells, where no tears, there is no fear or temptation, there is no sorrow.
nchi isiyo na majaribu, nchi isiyo na huzuni, nchi isiyo na kuoa na kuolewa.
There is a place where no marriage will occur, and I will dwell with God forever.
Nitakaa na Bwana milele. Haleluya! Natamani tukio la Dodoma
Oh, hallelujah. And I run at the sign of the door that I has is reminding you now that you have to be prepared for the new heaven and the new earth.
linakukumbusha ndugu yangu ujiandae kwa ajili ya mbingu mpya na nchi mpya. Basi usiache kutufuatilia katika mtiririko wetu.
Now don't stop following us. As we keep continuing with our lessons, we bring the continuous about the sign happened in Dodoma
Tunakuletea mwendelezo wa alama iliyotokea Dodoma na ushabihiano wake na neno la Mungu,
and how they correlate with God and the Word of God for you to be prepared, for you to choose personally.
ili kukupa kujiandaa na uchague kibinafsi. Mungu akubariki sana.
May the Lord help you and bless you.
Endelea kuwaambia wengine ujumbe huu wa thamani sana.
Keep spreading the news about this valuable news.
Ninakuheshimu, ubarikiwe.
And I respect you. May you stay blessed in Jesus' name.
Amen.
Amen.